Minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Hapa kuna nukta pia. Nabiullah Ibrahim hakusema rabbi habli walada, nipe mtoto. Angalia ulama anasema kila nukta katika nukta hiki kichwa chake kuna mazingatio ambayo ni makubwa. Wasema hapa ni kupewa sisi Waislamu mazingatio. Ukiomba omba vizuri, usiombe peke yake, omba vizuri. Ukiomba omba kitu cha juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba, ukiangalia zile dua zake, ndio maana ikapendekezwa ukiomba dua omba ambazo ziko kwenye Qur'ani ama ziko kwenye Sunna ama zimeombwa na ulama, kwa sababu wale Qur'ani inajua namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu, inakufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ulama wajua namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu, wewe hujui. Utaomba waona kama waomba kheri, kumbe waomba shari. Ulama wakwambia ufai kumwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi nikinge na hasad, ufai. Ulama wakwambia ufai kumwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi nipe subira. Utashangaa sisi watu wa kawaida, sifai kumwomba Mwenyezi Mungu nikinge na hasad, sifai kumwambia ya Rabbi nipe subra, haifai. Kwa nini? Wakwambia ukiomba ya Rabbi nikinge na hasad, yamaanisha umwambia ya Rabbi usinipe neema, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema ndio mwenye kuhusudiwa.
Mahsud. Allah.
Muombe Mwenyezi Mungu nikinge na hasad ninapohusudiwa, sio nikinge na hasad ukome hapo. Wa min sharri hasidin, imekomea hapo.
Idha hasad.
Ya Rabbi nikinge na shari ya hasidi, idha hasad, weka shari. Omba dua ambazo kwamba ziko kwenye Qur'ani ndio utaomba vizuri. Ya Rabbi nikinge na hasad, nikinge na hasad, unaona neema zimekatika. Wewe mwenyewe umeomba ya Rabbi nikatizie neema, kwa sababu neema na hasad zafuatana. Hufai kuomba ya Rabbi nipe subira. Ukimwambia ya Rabbi nipe subira, yamaanisha umemwomba ya Rabbi nipe balaa, kwa sababu mtu husubiri wakati gani? Wa balaa. Ndio mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba Allahumma inni as'aluka sabra inda al-qada, hakusema Allahumma inni as'aluka sabra basi, Allahumma inni as'aluka sabra inda al-qada wal fawza inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada. Dua ya kabla al-fajr maarufu, muhimu sana, imekusanya mambo yote ya kheri. Omba iliyoko kwenye kitabu, kwenye sunna, wanaomba ulama al-arifun, wanaomjua Mwenyezi Mungu na wanaojua namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Bali siku ya akhera tukienda peponi, itakuwa kuna siku ya Ijumaa ya kwenda kumuona Mwenyezi Mungu kila Ijumaa. Watu wakienda peponi watatafuta ulama wawaweke mbele, nyinyi ndio tangulieni mumuombe Mwenyezi Mungu kwa niaba yetu. Hatujui sisi namna ya kumuomba. Utamuomba utamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Ulama ndio wajua namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anajua, Qur'ani ndio inajua. Angalia Nabii Allah Ibrahim amwambia Rabbi habli minas salihin, hakumwambia Rabbi habli waladan, nipe mtoto popote. Kama wenye kusema kuna vijana na vijini. Usiombe mtoto tu, watoto wengi huenda ukaruzukiwa watoto 10 na wasiwe na manufaa kabisa, kila mmoja kupeleka mbio.